Mmeanzisha uchumba, mmeanza kutongozana, mmeanza kuingia kwenye mahusiano, unakuwepo upendo wa hali ya juu. Unamwona mpenzi wako ndo kila kitu, unamwona wa thamani na hautaki kabisa aondoke kwenye maisha yako. Muda mwingine una uwezo wa kusacrifice muda, nguvu, pesa kwa ajili yake. Una uwezo muda mwingine wa kuacha kazi ili mradi tu awe karibu na wewe. Lakini nataka nikwambie, hayo yote huwa ni mambo ambayo yanaweza yapite na yaje yatengeneze maumivu makubwa zaidi. Kadri unavyopambana mtu fulani awe karibu na wewe, asiondoke kwako, au upande wako masaa 24 siku 7 za wiki, ndio unazidi kujitengenezea mazingira ya maumivu, kuchukiwa, kuonekana wa kawaida na kudharaulika. Nataka nikwambie kwamba kwa mahusiano yoyote uliopo sasa hivi, ili urejeshe mvuto ule, ili urudi kama zamani, au ex ameshaondoka, anza kujitenga, anza kujiweka mbali, anza kumwachia nafasi, anza kutokuwa king'ang'anizi, anza kutokuwa kupe, anza kutokuwa tegemezi, anza kutokuwa ni mtu ambaye una force mapenzi. Mapenzi sio kuforce, mapenzi ni kutengeneza mazingira ya mipaka, heshima na kujiheshimu, ili mpenzi wako aone thamani yako na aanze kukuheshimu kama wewe jinsi unavyoheshimu. Watu wengi kwenye maisha ya mapenzi hawajiheshimu, hawajithamini, hawajikubali, hawajiamini, hawajioni watu bora, na wanatamani wapenzi wao wawaone hivyo. Sasa huwezi ukaonekana mtu bora wa thamani ambaye ana viwango vinavyostahili heshima, na wakati wewe mwenyewe hujatengeneza heshima, hujajiona mwenye heshima, hujajithamini, sio jasiri, hujiamini. Unahisi kwamba ex au mpenzi anapotoka tu kwamba hapa haniwazi mimi, atapata wengine. Sasa ukiwa ni mtu ambaye kila wakati huna imani juu ya mpenzi wako, huna imani juu ya maisha yako, hujiamini, ina maana hiyo itaforce, hata kama hauoni, lakini kwenye ulimwengu mwingine inakuwa ina force, ina pressurize yule mtu aone wewe jinsi unavyohitaji. Ndio maana kwenye maisha yako, ulimi wako, mawazo yako, fikra zako, mawazo yako yana impact kubwa sana kwa kile kinachokuja kutokea kwenye maisha. Unapoanza kuhisia kitu fulani kinakuja kutokea kwenye maisha, usishangae kinakuja kutokea. Kwa sababu gani? Huwa kuna connection kati ya hisia na tukio. Kwa hiyo anza kujiwazia mema, anza kujiwazia mazuri, anza kujiona ni mtu ambaye ex hataondoka, mpenzi hataondoka, maisha yako yatapendwa na wewe kwa sababu ni mtu wa thamani bora na ambaye hateteleki kwa namna yoyote. Ukisimamia misimamo yako ukajipenda, hata kama leo aamue wewe unaondoka sijui nini, wewe mwache. Usiseme lolote, mwache, wewe endelea na maisha yako, endelea kuwa busy na mambo yako. Yeye nakwambia maamuzi yale ya kukaa kimya na kuacha yeye mwenyewe ajihukumu, ajijaji, afanye, ajivurugue, yaani hiyo itakuwa ni kitanzi tena kwake na kuanza kujiona hivi nafanya nini, nawaza nini, nawaza upumbavu. Lakini unapomcomfort ukaanza kuambia unaenda wapi, si unafanya nini, maamuzi gani, ni shetani gani, lakini unapozidi kucomfort unamjaza kichwa, unamtengenezea hasira na roho ya kutaka kulipiza. Lakini ukikaa kimya, yani yale maamuzi muda mwingine atafikia hatua aanze kuyatafakari, kuyajaji na kuona hivi ni nini, ni nini kinaendelea, ni mawazo gani nayawaza, mbona sio mazuri, nataka kumuuzia mtu fulani, nataka kumuumiza mtu fulani. Lakini ukizidi kuforce, kupressurize, kuleta maneno, kurumbana, kubishana, na maana unampa kiburi zaidi na confidence na uamuzi wa kufanya kitu ambacho kitakuja kuumiza maisha yako. Mimi naitwa Johannes. Napenda sana chukua maamuzi sahihi kwenye maisha yako ya mapenzi, maisha yako ya mahusiano, ili matokeo yale yale ya kufanya uwe bora, matokeo yale yale ya kufanya ung'ae kama dhahabu, matokeo yale yazidi kupandisha mvuto wako kwenye mahusiano, matokeo yale ya kufanya uzidi kuchakata na kuwa mtu ambaye sio tegemezi kwa maisha ya mpenzi wako. Najua leo utaweza kufanya jambo kwenye maisha ili ubadilike na uwe mtu bora. Nawapenda sana. See you